Mchezo huu ulishika hatamu hapa nchini na ulipokewa kwa kishindo kikubwa maeneo mbalimbali ya Tanzania. Majina maarufu kama Gerard Miller, Mohamed Virani, Kirit Pandya yalichomoza kwa kasi na kuvutia mashabiki wengi wa mchezo huu wenye mbwembwe za kutosha mashindanoni. Kirit Pandya, bingwa wa zamani wa mbio za magari hapa nchini, alisifika sana katika mbio za nyika. Awali, kabla ya kujikita zaidi katika mchezo huu, alikuwa mwamba katika mchezo wa mbio za baiskeli.
Kwenye familia yetu kakangu alikuwa anashindana tangu mwaka 64 na tulikuwa shabiki wake. Alikuwa anaendesha na mimi nilikuwa naendesha baiskeli wakati ile. Kwa hiyo na mimi nilianza kuingia kwenye mbio za baiskeli na nimechukua ubingwa mwaka 69 ya baiskeli. Wakati hiyo mwaka 72 niliingia kwenye mbio za gari ya kwanza. Mimi nikaingia na rafiki yangu anaitwa Amin. Tuliingia kwenye Volkswagen. Zamani ilikuwa klabu yetu ilikuwa inaitwa Tanganyika Motor Sports Club. Walikuwa nafanya mashindano kila mwezi usiku, kuanzia saa 2 usiku, saa 6 ilikuwa namalizika. Nikaingia naye kwenye Volkswagen. Tumemaliza wa 4. Ilikuwa mashindano yangu ya kwanza. Tumemaliza wa 4. Basi mdudu ingia kichwani. Tunaweza kufanya hiyo kazi. Lakini nilikuwa soma ramani, sababu hela ilikuwa hamna. Na muhimu sana hata soma ramani, kuwa soma ramani muhimu vile vile ujue barabara na kila kitu. Kwa hiyo nikacheza naye kama mara tatu mara nne, ndio mbio za magari zimepigwa marufuku, shauri ya mafuta na shauri ya uchumi ya Tanzania, Tanganyika wakati ile. Baadaye kama mwaka 78 hivi, 77 mashindano yameanza tena.
Alionekana kwa mara ya kwanza katika mbio za magari hapa nchini akitumia gari aina ya Volkswagen.
Ninayo mpaka leo. Niliyokuwa nayo mpaka leo nimeitunza. Maana ile ndio gari imenipandisha ngazi, imenipandisha juu.
Ufanisi wa Pandya katika kufanikisha azma ya ubingwa katika mashindano mbalimbali ulichangiwa na dereva mwenza maarufu kama navigator au msoma ramani kama anavyojulikana na mashabiki wa mchezo huu wenye mvuto wa kipekee.
Soma ramani walikuwa wengi. Mara ya kwanza wakati nimeanza alikuwa jamaa moja yuko Ulaya sasa hivi, anaitwa Bipin Chokshi. Yeye kaondoka, amekuja mwingine anaitwa Salim Mita, ndio tumeshinda naye Pepsi Twiga. Salim Mita tumefanya naye mashindano kama mbili tatu, tumeachana na Salim Mita. Nilianza kuingia na Jamaa moja anaitwa Humayun Dalvi, vile vile ndio nimeshinda naye Tanga Usambara, na tumeachana Humayun shauri ya ugonjwa yake. Nilianza kuingia na Ashid Tanki marehemu. Tumefanya mashindano mengi sana na Ashid, mpaka tumecheza East African Safari Nairobi na Ashid, na tumekuwa watano. Ndio Ashid vile vile kaondoka, amekwenda India, amefariki maskini. Na hapo ndio nimeanza kuingia na Awad Bafadhil, tumecheza naye sana vile vile.
Katika mbinu mbalimbali za ubingwa wa mchezo huu, itakulazimu utumie sana hesabu ili uweze kufanikisha ubingwa katika mashindano mbalimbali.
Mshindi anapatikana na timing yake, sio kama mtu anaanza wa kwanza akimaliza wa kwanza anashinda. Hapana, mtu wa mwisho vile vile anaweza kushinda kwenye timing. Kila anavyokwenda yule anaweza kupoteza time kama nukta 30 au dakika 2, lakini yule jamaa mwisho hapotezi muda, anakwenda mbio kuliko yule jamaa kwanza. Sasa mwisho wa reli ndio wanapiga hesabu nani amewahi, ndio anapewa ubingwa.
Pandya alichomoza kwa mara ya kwanza katika anga la kimataifa kwenye shindano la mbio za magari za mwaka 2005 African Safari Rally lililofanyika katika mji wa Nairobi nchini Kenya.
Nilicheza kwenye East African Safari, nimemaliza watano kwa sababu nilikuwa makishazoea. Kakangu zamani alikuwa anacheza Nairobi huku na tulikuwa nakwenda kufanya mareki pamoja nini. Nilipewa gari na mtoto wa kakangu, nimeanza kucheza mashindano zaidi na zaidi. Tumeanza kutengeneza gari iende mbio zaidi, na hapo tulikuwa tunapata maentry kama 53, 56. Tulikuwa tunapata entry nyingi sana zamani, gari mengi sana. Gari zilikuwa natoka Arusha, Moshi, Tanga na Morogoro vile vile tulikuwa tunapata entry. Na mashindano za zamani tulikuwa nacheza, barabara zilikuwa mbaya mno na gari zilikuwa haina spidi kama gari za siku hizi. Tulikuwa nacheza kwenye tope, kwenye maji. Sasa hivi gari za sasa hivi ikiingia kwenye maji kidogo tu pu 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 inazimika. Sisi tulikuwa nacheza kwenye tope kama Usambara, hata ma four wheel drive zilikuwa nashindikana wakati zingine kupandisha juu, lakini sisi tulikuwa tunapandisha na gari ya two wheel drive. Umeona? Kwa hiyo gari za zamani zilikuwa na raha yake.
Mchezo huu unahitaji sana nidhamu ya hali ya juu huku ukizingatia taratibu zote za kiusalama zilizoainishwa kwa mujibu wa sheria za mchezo wa mbio za magari.
Usalama ya mgongo hapo.
Okay.
Seat belt zake hizi hapo. 1, 2, 3, 4, 5.
Na hii ni left hand.
Ni left hand.
Aha.
Sheria iko juu ya gari hapo. Gari inatakiwa iwe na roll cage. Roll cage wana design watu wa FIA, sababu gari ikipinduka isibonyee, mtu asiumie ndani. Tunafungiwa kanda, mkanda za gari za mashindano ni special vile vile. Umeona? Na viti zake ni special. Huwezi kutingisha kichwa ikavunjika shingo. Sasa hii yote ni inatakiwa kuna mtu maalum hata Tanzania kabla ya mashindano anacheki hizi magari, kama hizi gari kweli zinaweza kwenda, unaweza kwenda kucheza na hizi gari na mtu asiumie. Nilipinduka mara moja Morogoro, Lakini sio vibaya, kidogo tu, mara moja tu na ilikuwa kwenye spidi ndogo sana, gari imekwenda imeteleza ikaanguka kwenye gari, kwa sababu siku hizi haturuhusiwi kuteremsha vioo, hamna upepo inaingia ndani, tunavaa suti ya fireproof, tunavaa overall juu, inakuwa joto sana.
Dereva wa mbio za magari anatakiwa kufanya maandalizi muhimu kabla ya kuingia kwenye mshindano husika. Miongoni mwa ushauri wa kitaalam ni pamoja na kuzingatia taratibu zote za kitabibu kwa maslahi ya afya yako.
Tunakwenda kujipima hospitali na madokta. Kama huna pressure unaweza kucheza, kama moyo yako huna gonjwa aina yote, ndio tunachekiwa.
Pandya, kwa wanaomfahamu vizuri enzi zake za ukweli, alitingisha sana hapa nchini, na nilipofika tu nyumbani kwake alinifungulia ukurasa wa tuzo mbalimbali alizowahi kujinyakulia wakati huo. Kwa sasa amestaafu kucheza mchezo huu na kumtupia mikoba mwanawe wa kwanza wa kiume Dharam Pandya aliyefuata nyayo za baba yake. Waswahili wanasema nyoka azai jongoo, mwenyewe anakiri kuwa mwanawe amemzidi kwa kiwango kikubwa.
Amenizidi yeye. Yeye amenizidi sasa hivi, maana bado kijana, alafu gari anayo gari inakwenda mbio kuliko gari tulioendesha sisi. Umeona? Tulishindana, tulichukua ubingwa mwaka 2013 nafikiri, 12 na 13. 12 mimi nikachukua ubingwa, yeye alikuwa wa pili. 13 yeye kashinda, mimi nilikuwa mtu wa pili. Kwa hiyo tulikuwa nashindana pamoja na tulikuwa nashinda. Yeah. Sidhani mpaka leo kama mtu na babake wamewahi kushindana kama sisi hapa, na tumewahi kushinda.
Pamoja na utu uzima alionao Pandya, mara hii akitumia gari aina ya Datsun Old Model, alitoa upinzani mkali kwa madereva chipukizi waliounda timu kabambe iliyojulikana kwa jina la Stado, wakiongozwa na Omar Bakhresa na kupachikwa jina la utani Kiboko ya Stado.
Stado ilikuwa kama timu moja iliundwa na kina Omar, ndio Omar Bakhresa. Ndio wakati ile tulikuwa nashindana pamoja. Omar Bakhresa alikuwa dereva namba moja Tanzania. Mimi nilikuwa nashindana nao sana, na wakati mwingine mimi nilikuwa kwenye section nilikuwa napiga timing yao vile vile na gari yangu ile two wheel. Wakati hao walikuwa naendesha masubaru wote. Wote walikuwa na Subaru, na mimi nilikuwa na hiyo Datsun ya zamani, bado nilikuwa nawafukuza.
Tanzania ilijaliwa madereva wengi wazuri kwa wakati huo, lakini ni wachache walioweza kukabiliana na Pandya.
Walikuwa kina Marehemu Virani, Mzee Bidi, Mzee Hamidu Khan, na walikuwa wengi kusema kweli, wakongwe ya zamani.
Pandya ana shukurani za dhati kwa Azam Media kwa kuibua upya mchezo huu uliopoteza hadhi yake miaka kadhaa iliyopita.
Sababu zamani wale wafadhili wetu walikuwa hawapati ile coverage, ile inaitwa mileage. Kwa sababu ya Azam TV sasa hivi wanavyotangaza, wanavyotuonesha kwenye racing show, watu karibu Tanzania, sio Tanzania, Afrika Mashariki zima wanaangalia Na matangazo, watu wanasoma matangazo juu ya magari, ndio maana watu tunapata sponsor, wanapata coverage. Ni shauri ya Azam TV. Hivi Azam TV wakisimamisha kutangaza mashindano, Tanzania itakufa.
Ujio wa Azam Media katika kuunga mkono juhudi za mchezo wa mbio za magari umeibua vijana wapya wanaoleta ushindani na changamoto mbalimbali katika mbio za magari hivi sasa.
Wako watoto wa bingwa mwingine vile vile anaitwa, watoto wa Satinder Birdi, anaitwa Randip, sasa hivi yuko Manwir, wako vile vile wanacheza. Watu wako bingwa mwingine wa Arusha alikuwa anashindana vile vile watoto zao, lakini wamesimamisha, kina Nauraj Hansi, watoto wa kina Hans, Toski Hans. Toski vile vile alikuwa bingwa enzi yetu, ndio, na watoto wake vile vile wabingwa vile vile, yeah.
Wewe mpinzani wako umetukumbusha hapa, mpinzani wako alikuwa nani?
Kina Virani.
Ahmed.
Mohamed Virani, jamaa Bobby Sop kama unamkumbuka,
Namkumbuka, alikuwa mfadhili pia wa Yanga.
Wa Yanga, na mdogo wake anaitwa Taki Virani. Wote tulikuwa nacheza, walikuwa wapinzani wangu sana, ndio.
Gerald Miller.
Gerald Miller vile vile. Gerald Miller amekuja katikati hapo. Tulikuwa namjua Gerald Miller kwa sababu Gerald Miller alikuwa anacheza enzi zile, alikuwa anacheza mashindano moja inaanza Paris mpaka Dakar. Umeona, na yeye alikuwa anafanya vizuri mpaka anamaliza mtu wa tano, mtu wa sita.
Na yeye alikuwa mwamba.
Yeye alikuwa mwamba sana.
Hukuwahi kumwogopa?
Hapana, tulikuwa nacheza pamoja. Mara nyingi sana Gerald ameshinda, mimi nimekuwa wa pili.
Okay. Mashindano gani ambayo wewe ulimaliza kwa muda mzuri sana ambao mpaka leo unasema oh yes, hapa nilishiriki?
Ni ile ya Pepsi Twiga.
Ya mwaka gani?
Mwaka kama sikosei itakuwa mwaka 80 na kama 91, 92 hivi.
Ulitumia muda gani?
Maana tumekwenda hapo mpaka Tanga, kutoka Tanga mpaka Dar es Salaam. Alafu nikaingia uwanja wa National Stadium hapo, gari ya pili imekuja baadaye sali moja.
Yeah.
Umeona? Tulikaa nilifikiri mimi ni peke yangu nimemaliza, kumbe gari imekuja baadaye sali moja ya marehemu Taki Virani. Ndio.
Unaposema umemharibia timing mpinzani wako, unafanya mbinu gani kumharibia timing, yani ili wewe uweze kucheza naye?
Au unaendesha vizuri kwa mbio, ukiendesha kama gari yako haijaharibika, unakuwa angalifu vile vile, huwezi kwenda kudunda gari kwenye shimo ukavunja gari. Unatakiwa ujue shimo gani inavunja gari, shimo gani inaweza gari yako inaweza kuvumilia.
Mwanao Dhamir alicheza mashindano gani ambayo unaona kabisa hapa mwanangu amenikumbusha enzi zangu?
Mara nyingi sana, lakini mimi siendi kumtazama yeye.
Yeye umtazama.
Mimi nakaa service park. Lakini anajua naangalia Azam TV.
Unamwangalia pale unamuona.
Wanaonesha.
Na wito wako sasa kwa vijana wa sasa wanaoshiriki mbio za magari, kwa sababu muda wetu unakaribia karibia kumalizika.
Wito yangu wacheze kwenye mashindano, sio barabarani, sio mjini. Waingie barabarani kwenye mashindano, waende porini wakacheze.
Kwa usalama.
Na hadi hapo ndiyo tumefikia mwisho wa makala hii. Mimi ni msimulizi na mtayarishaji Hassan Hemedi Mvula. Asante na kwaherini.